Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Bwana asema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Na sio kiimani tu, vilevile na kimwili. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwa na makao ya askofu. Jimbo limezaliwa bila kuwa na makao ya askofu, bila kuwa na nyumba ya masista wa kumhudumia askofu. Huu mradi wa konventi ya masista ambao umekamilika kwa asilimia 99 ambao tutabariki leo ulienda sambamba na ujenzi wa nyumba ya askofu tarehe 6 Juni 2017 tulipobariki site ya ujenzi, ndio na muundombinu ulikuwa unaenda sambamba na nyumba hii ya askofu. Na sehemu kubwa ya vifaa vilivyojenga hapa hii konventi ni mabaki ya nyumba ya askofu, wala wa asilimia 60 ni mabaki ya mawe, kokoto, mifuko ya simenti, nondo, mabati. Tumeongezea kidogo kukamilisha jinsi muundombinu huu ulivyo. Muundombinu huu una ghorofa tatu. Chini ndio wazungu wanaita underground, sehemu ya chini huko ambayo ni sehemu ya msingi, lakini msingi na wenyewe tumeubadilisha kawa sehemu ya konventi. Chini huko kuna vyumba viwili vya kuegesha magari mawili, gari la askofu na gari la mgeni akifika, mgeni askofu mwingine au kardinali au baba mtakatifu, naye anapata nafasi chumba chake cha kuegesha gari.
Kwa ufupi kabisa sitasoma vitu vyote, lakini kama alivyosema Baba Askofu, ujenzi ulianza mwaka 2017 tukianza na choo ya nyuma na sehemu ya underground, lakini baadaye majumuisho hayo yakiwa sehemu ya ujenzi wa askofuni. Lakini mwaka huu tulipoanza mpaka sasa jengo hili tumetumia milioni 400,932,484 na senti 94. Kwa vile ulishamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuungana nawe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake nyingi na kwa kutuwezesha kufanikisha muundombinu kati ya miundombinu iliyopo na ambayo tunaendelea kutekeleza. Kama kamati tunasema asante. Kwanza tunakushukuru wewe ambaye ndio injinia mkubwa na kiongozi wa kamati zetu zote kwa usimamizi wako wa karibu na ufuatiliaji wa makini uliotuwezesha kufikia hatua hii. Bila mchango wako na nguvu zako na ujuzi wako, pengine jengo hili lisingefanana jinsi lilivyo. Tunawashukuru mababa paroko, hawaka, maparokia na waamini wote kwa michango yenu inayotuwezesha kufanya kazi hizi za miundombinu na kwa namna pekee kwa jengo hili na viambata vyake kama mlivyoonyeshwa na Baba Askofu. Kwa ufupi kabisa, tunapoishukuru kamati kwa usimamizi na tushindwe kama kamati kumshukuru Mheshimiwa Rongino ambaye kusema kweli amekuwa bega kwa bega pamoja na kuwa mwanakamati, na hasa mara nyingi tulipokuwa tukikwama kutupatia vifaa baadaye tunamlipa, lakini walau tusingekwama hata kama pale tulipungukiwa fedha, aliweza kutupa vifaa na baadaye basi tukamlipa. Tunakushukuru sana na wadau mbalimbali.